Sambamba na hilo, niwashukuru wanakamati. Nilitengeneza kamati tu ya muda mfupi ambaye anaweza kunisaidia kwamba ukitaka kumpata askofu fulani ni rahisi kwenda sehemu fulani, au fulani tuko naye tunaimba naye kwenye kwaya atatusaidia kufikisha kadi sehemu fulani. Wakati mwingine hao watu wa serikalini hawajui sana haya mambo na sisi tunaanza. Kwa hiyo naomba mtambue kamati yangu, na tumebahatika kwa kweli kuongozwa na mtu mfupi kuliko wote, anaitwa Sam Sasali, ndio mwenyekiti wetu. Njoo hapa nikikuita. Bwana kamati, hebu kimbieni mara moja hapa chap chap niweze kuwatambulisha kwa viongozi wangu. Alafu mwishoni tukiwa tunaelekea kwenye ratiba za kumaliza baada ya watumishi wengine kutoa salamu, mwenyekiti wetu atakuja kusema neno la shukrani kwa pamoja. Lakini mbona ni vyema, sababu mimi ndio niliwapa hili jukumu, niwashukuru mbele yenu ya kwamba wamefanya kazi nzuri ambayo kwa kweli kwa namna moja au nyingine mimi binafsi naridhika nayo. Tuna Sam Sasali, tuna Jim, tuna Protasi, tuna G. Kwa kweli baadaye watakuja wajieleze wenyewe majina yao vizuri, lakini alikuwa na kaimu mwenyekiti wakati wewe una yuko wapi? Ana yuko wapi? Nafikiri wengine watakuwa kwenye majukumu mengine. Hii ni kamati ambayo niliona niunde tu ya haraka haraka kwa ajili ya kunisaidia kukimbizana na haya mambo, na kwa kweli tumefahamiana muda mrefu. Huyu G alikuwa ni mwimbaji wa gospel wakati mimi nasoma. Hebu wewe Prota sogea hivi na Sasali. Hebu namuomba mzee Sasali asimame. Mpigeni makofi baba yangu huyo. Kaa baba. Mzee huyu wakati yuko pale Magomeni TG pale, mimi nilikuwa nasoma diploma chuo cha Mbegani. Na mtoto wake Sasali alikuwa kipindi kile anasoma Mzumbe. Sasa huyu alikuwa hajui kuhubiri. Kwa hiyo alikuwa ni mbeba Biblia yangu mimi. Alafu huyu alikuwa ni mtu wa logistics. Lakini wote walikuwa wako Mzumbe. Sasa hapa da mimi nimekuja kwa treni, kwa hiyo hata address ilikuwa haieleweki vizuri. Kwa hiyo siku zingine ukikosa chakula kwa ndege kule Kawe, unaenda kwa mzee Sasali pale Magomeni, unaingia kanisani pale, unakula afu unalala kwenye mabenchi kama vile unataka kufanya maombi, lakini kimsingi huna pa kulala. Kwa hiyo mkiona watu wanalala makanisani kwenu kwenye mabenchi pale, mwavumilie tu. Kuna siku moja wanaweza akaja kuwa wakuu wa mikoa kama ambavyo Mungu amenijalia. Sasa huyu na Protas kwa kweli tulikuwa timu moja. Kuna rafiki yetu mwingine anaitwa Deli. Hawa watatu wote walikuwa wako Mzumbe, na mtu mwingine anaitwa Sangalufu naye kwa yuko Mzumbe. Tulitengeneza timu na Mgisa Mtebe, nafikiri wengi mnamfahamu. Tulitengeneza timu ya kuzunguka kwenye masekondari hapa tunahubiri. Tuko fire kabisa, mnahubiri. Sehemu zingine ukihubiri afu hata hela nauli hamna, mnatoka pale kwa miguu, mnamwamini Bwana, mnaimba na nini. Kwa hiyo nilivyokaa nikasema, ninao rafiki zangu ambao wanaweza kunisaidia wakati nahangaika na mambo ya serikali, angalau wakakimbia kimbia pia, na bahati nzuri Mungu amewaweka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Huyu Jidi kwa namuita chuoni, anakuja kwa ajili ya kuimba tu, tunamlipa posho. Na wakati mwingine mkikosa hela ya kumlipa ndio wale watumishi wanaolalamika, mmeniita nimetoka mbali, unafikiri hii huduma ndio hivyo mambo yana. Lakini tangu nimpe hii kazi haja, nafikiri kuna mafuta aliyosema Baba Kakobe yako juu yangu yamemfanya. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana Mungu. Wengi tunafahamiana kwa namna moja au nyingine, lakini nimesema tu hawa kipekee wamekuwa marafiki zangu wa muda mrefu, na kwa kweli tulikuwa tuna share kama ni shati, kama ni soksi, kama viatu. Na hawa walikuwa na mkopo wa mnalipa, lakini mshamaliza? Okay. Sasa mambo sasa angeondoka na nyinyi hapa. Hawa walikuwa na mkopo, kwa hiyo likitoka lile boom mimi ndio nadandia. Lakini tumeishi kwa kweli vizuri na nafurahia utumishi wao. Nilisema ni vyema niwatafute, na bahati nzuri wako hapa hapa mjini, tukashirikiana na hatimaye leo tumeweza kukutana kwa namna hii. Mungu wangu awabariki sana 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 sana.
Bwana asifiwe. Tupokeane hewani. Nilikuwa na wasiwasi kama ningeonekana na hii hapa kutokana na kimo, lakini namshukuru Mungu muujiza umetokea hapa.
Jamani, Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwanza nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutuamini, maana kuaminika pia na viongozi wa serikali ni changamoto, lakini mbali na kutuamini tu kama timu, kuniamini mimi ambaye ni mfupi wa kimo, lakini Mungu amenipa uwezo wa ziada katika kufanya haya mambo. Niwashukuru sana maaskofu ambao walitupa ushirikiano wakati tunasambaza hizi kadi kwa ajili ya kuwaalika. Inawezekana leo kwa kuwa ndo tunaanza, tunaweza kuwa tumekosea sana kwa niaba ya timu yangu, hatukutambua pengine uwepo wenu, lakini tunaamini tutazame mbele yajayo, event kama hizi tukifanya 10 zijazo tutakuwa tumefanya vizuri sana. Nikitambua hata nyinyi mlivyokuwa mnaanza huduma, wazazi wetu hamkuanza vizuri sana. Kwa kuwa tulikosea kosea, lakini tulienda vizuri. Tunaamini event 3 humu ndani hapata kuwa panatutosha tena, tutafute sehemu nyingine ya kuelekea. Bwana asifiwe. Lakini kanisa, sisi tunaamini kama vijana, kanisa likikaa mstari, nchi yetu imepona. Na kuna mtu alinitania hapa wakati tumefika, akaniambia, mtumishi, bado hujaitwa tu? Nikamwambia mimi ndo nimeitwa upande huu wa huku. Wote tukiwa wachungaji, nani ataandaa mambo kama haya? Na Mungu ametuweka wengine katika ufalme wa Uajemi ili kule kule Mungu ainuliwe katikati ya Uajemi, na kule wakapate kujua kwamba Mungu yuko na anafanya kazi. Kwa hiyo jioni ya leo mimi kwa niaba ya kamati tuwashukuru sana wachungaji wote, maaskofu wote, mitume wote, manabii wote. Na sasa tunaamini Mungu anaanza kujiwekea masazo katika kizazi hiki. Zile tabu za viwanja wachungaji kwa ajili ya mikutano ya Injili, nadhani mbali tu nakula hapa tutachukua namba pia ya mkuu wa mkoa kwa ajili tusisumbuliwe na masekretari. Tumnyoshee tu moja kwa moja mtumishi kwamba kibali cha mkutano hakijatoka. Wale wenye changamoto za maeneo ya kuabudu, maana kila siku wingi unaongezeka kama rafiki yangu bulldozer, itabidi sasa tupeka yote ile upewe na mkuu wa mkoa sasa. Lakini mbali na hayo yote, watumishi wa Mungu, tuamini kwamba tukiomba kwa ajili ya vijana kama alivyosema mzee wa upako, nchi hii itabadilika. Itabadilika katika tasnia mbalimbali za muziki, tasnia za habari, tasnia za maonesho, tasnia za utalii, lakini pia hata katika uongozi wa taifa letu la Tanzania. Siko hapa kwa ajili ya kusema mengi, leo nimekuwa nimezuiwa kuzungumza mengi. Kwa hiyo nimepewa tu na kaka Mike ambako hawezi kutembea ili niongee machache. Niwashukuru kwa moyo mkunjufu sana. Ni matumaini yangu mkuu wa mkoa tarehe 26 mwaka 2019 tutarudi tena hapa. Kama ni hivyo punga tu mkono nijue kama ni hivyo. Watumishi wa Mungu, limepita, na ikikupendeza zaidi niwe mwenyekiti tena. Haya mambo usipojiongeza unasahaulika haraka. Niwakaribisha katika chakula cha jioni. Mara baada ya kutoka hapa, chakula kiliandaliwa cha watu zaidi ya 1600, na tunaamini kwamba waliziongeza sahani mpaka zinafika 2000. Watumishi wa Mungu, kama ambavyo tuionee haya Injili, tusikionee haya chakula. Wale wenye uwezo wa kuchochea karama ya kula sana, basi tuepushe bajeti za nyumbani, kwa sababu tayari saa imekudondokea ukiwa hapa. Na kama ukiwa na upendo wa dhati, unaweza pia kumbebea na mama kwenda nacho nyumbani ili naye akapate kuambulia chakula cha siku ya leo. Mungu awabariki sana.